Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HabariKwanza, ambapo kila siku pamoja na sisi kujipatia information updates mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa HabariKwanza. Tunakweli kwamba tutazidi kukuletea mambo makubwa na mengi zaidi ya haya. Cha kufanya wewe ni rahisi sana, subscribe YouTube account yetu ya HabariKwanza, yule mtu wa kwanza kabisa kujipatia information updates mbalimbali. Jina langu naitwa Peter Sawe na habari ambayo imenifikia mezani mwangu siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu MC Pilipili ambaye amejizoea umaarufu wake kwa uchekeshaji. Sasa bana, MC Pilipili amesema kwamba yeye amefunguka na kudai kwamba hajakutana kabisa kimwili na mpenzi wake mtarajiwa ambaye anafahamika kwa jina la Philomena Tadei toka aingie kwenye mahusiano yake na mpenzi huyo. Noma sana. Bana, MC Pilipili ambaye wiki hii amemvalisha pete ya uchumba mpenzi wake huyo, amedai mpaka sasa hajakutana kabisa na mpenzi wake huyo, na amesema wakikutana ni hadi wafunge ndoa. Yanazungumzia kukutana kimwili. Yes, na alinukuliwa akisema ni kweli nimeokoka, ndiyo maana kwenye sherehe ya kuvishana pete hakukuwa na vinywaji vikali. Hatuishi pamoja na mpenzi wangu, ila huwa anakuja nyumbani kwangu kupika. Hayo maneno alisema MC Pilipili akiwa anahojiwa na redio fulani hapa hapa nchini Tanzania. Bana, pia aliongezea na kusema kwamba hatagusana na mpenzi wake hadi afunge ndoa. Na pia katika hatua nyingine, MC Pilipili huyo huyo amedai kwamba ametoa mahari ya milioni 8. Hatari sana. Milioni 8 ndo mahari ambayo amemlipia Mina ambaye ni mpenzi wake wa sasa. Lakini pia MC Pilipili pia alidai kwamba Mshenga alimwambia mahari ni milioni 8 na walifanya mazungumzo, na hivi sasa mpaka anavyozungumza ametoa mahari ya milioni 5 na bado anadaiwa mahari ya milioni 2. Fanya kusubscribe YouTube account yetu ya HabariKwanza ili wa kwanza kujipatia information kama hizi. Hii ni HabariKwanza. Chao chao.